Naam, wanasema kuwa atangazaye milimo si mwana wa Ruare, lakini akikalia kigoda mti. Leo ndio siku ambayo Wakristo kote ulimwenguni wameadhimisha Jumapili ya Matawi, ambayo ni ukumbusho wa Yesu kuingia katika mji wa Yerusalemu, ikiwa ni majilio ya sikukuu ya Pasaka. Tumekuandalia mengi, lakini naomba ustakiri nitangulize vidokezo ilivyo desturi, alafu tuzamie tuliokuandalia kwa kina. Wakristo kote ulimwenguni waadhimisha Jumapili ya Matawi. Wandani wa Ruto wamsuta Atwoli baada ya kudai kuwa Ruto hatakuwa kwenye debe mwaka 2022. Na katika makala maalum tunaangazia kilimo cha nyuki. Na michezoni, mabingwa mara 17 katika ligi kuu nchini Gor Mahia kupambana na RS Berkane ya Morocco. Na hewala na stakiri, ikiwa Jumapili ya Matawi, natumai umekuwa na mchana mwema na karibu kwenye habari zetu. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na habari kuwa waumini wa dini ya Kikristo hii leo wamejumuika katika madhehebu mbalimbali duniani kuadhimisha Jumapili ya Matawi. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis aliongoza ibada ya misa katika mji wa Vatican eneo la St. Peter Square, huku akihimiza umoja, amani na upendo miongoni mwa waumini mbalimbali. Tukiachana na Jumapili ya Matawi, tunaingia katika siasa ambapo baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee wamekosoa wenzao kwa kuhitilafiana na vita dhidi ya ufisadi. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Baringo, Gladwell Cheruiyot, viongozi hao wamewasuta wenzao wanaoendeleza siasa za mwaka 2022 huku wakihusishwa na visa vya ufisadi. Hanajiri huku nyufa za kisiasa zikiendelea kushamiri ndani ya chama tawala cha Jubilee kufuatia vita dhidi ya ulaji rushwa baada ya baadhi ya viongozi wa chama hicho kuhusishwa na ufisadi na kukana madai ya kuhusika katika ufisadi.
Kwa njia ya kukataa ufisadi. Tunakataa ufisadi. Juzi watu wetu walikuwa wanakufa njaa, na hata saa hii njaa bado ni mingi. Si ati wamepona, lakini pesa zinaibiwa, badala ya kuletea wananchi wanaenda kukula na kuweka zingine kwa mamatres huko, sijui ni wapi.
Walikuwa wanapigana na DPP, walikuwa wanapigana na DCI, Bwana Kinoti. Sasa jana wameongeza mwingine ambayo ni Secretary General wa chama ya Jubilee, Raphael Tuju. Sasa mkianza kutangatanga na majina ya watu, hapo ndipo mmekosa adabu. Sababu nchi ya Kenya haitaki kiongozi ambaye anaenda akichukia viongozi wengine.
Na vile nimesema juzi na nimeambia saa hii Bwana Kinoti na Bwana Haji kwamba tumewapatia siku 2 imebaki. Wale wafisadi wameiba mali ya Kenya, tunataka kusikia wameshikwa. Kuanzia Jumanne tutakutana kwa street, tunakuja kufunga maofisi ya mafisadi wote. Na mimi mwenyewe nitaongoza nikiwa Nairobi, na watu wa pande hii wataunga mimi mkono.
Na tukisalia katika siasa ni kuwa wandani wa karibu wa naibu wa rais William Ruto wamepuuza matamshi ya katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli kuwa naibu wa rais William Ruto hatakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022. Wandani hao walioandamana na Ruto katika kaunti ya Kakamega Kwa kauli moja wamedai kuwa maono ya Atwoli si ya kweli na kuwa ni ya kupotoshwa. Mwanahabari wetu Anne Macharia ameivalia njuga taarifa hii.
Ndiyo kauli ambayo ilionekana kuwa kera wafuasi wa naibu rais, hususan jeshi lake la Tangatanga. Jeshi hilo linaloongozwa na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu hii leo lilikita kambi kwenye kaunti ya Kakamega, lengo lao kuu likiwa kumjibu Atwoli. Mmoja kwa mwingine walimkashifu Atwoli kwa kudai kuwa azma ya naibu rais William Ruto ya kuingia Ikulu litasalia mawinguni. Mbunge wa Kimilili Dismas Barasa, ambaye kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa ni mmoja wa kundi la Tangatanga, alimshauri Atwoli kuachana na naibu rais kwani yeye si wa rika yake.
Ukitembelea mganga, mara mingine mambo ya waganga ni ya ukora, ya kukula pesa yao. Usiende kwa TV ya kitaifa uanze kuambia Wakenya. Na hakuna, nobody can intimidate us.
Kauli ambayo iliungwa mkono na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu.
Na tunawaomba wa concentrate na mipango ya chama zao, waachane na Jubilee. Na wao ukiangalia historia yao wakiongozwa na former prime minister, kazi yao ni kuingia ndani kuvuruga chama za wengine. Sasa juzi amevuruga ile chama ya NASA, walikuwa wameshikana wote na wakina watu wa Mudavadi alikuwa pale, akina Kalonzo. Saa hii wamewachwa kwa mataa, na sisi tunataka kumwambia yeye na hiyo uganga wake na ushirikina, sisi hatuwezi kumuentertain akuje atuharibie chama yetu. Sisi tuko na mpango ile tulipanga kutoka mbeleni.
Wengi wa wafuasi wa mrengo huu wakiahidi kuwa ifikapo mwaka 2022 vita vitakuwa kati ya farasi wawili, Raila Odinga na naibu rais William Ruto, na hii itaafikia iwapo wapiga kura kutoka magharibi wataongea kwa kauli moja.
Na sisi kama jamii ya Waluhya, wazee wale wako hapa ndani, tuwe na heshima kama jamii, tusikuwe tu ni kuropoka, tusikuwe tu ni kutusi viongozi, tuwe na heshima kwa viongozi wetu wa nchi hii.
Kama kuna mtu anasema kwamba hatuwezi kuwa pamoja, tumwachilie aende kando, kwa sababu yeye hahubiri maneno ya kuleta watu pamoja.
Hata hivyo, Atwoli amekuwa akimshutumu seneta wa Kakamega Boni Khalwale, na hii leo Khalwale akachukua fursa ya kumjibu.
Kamgonjwa kadogo na ako nilikaombea, nikasema katakufa kaombaji bega. Huyo jamaa awe muombaji maisha yake yote, na hata kuwa gavana wa Kakamega.
We don't know who Atwoli is speaking for. Pengine anazungumza kwa niaba ya wafanyikazi.
Kwa upande mwingine, mbunge mteule Maina Kamanda ambaye anasemekana kuongoza jeshi linalompinga naibu rais William Ruto ametaka maadui kuangazia suala la makubaliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Central ambao tunayo ni ya mtu anaitwa Gideon Moi, ni ya Uhuru Kenyatta, ni ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Mudavadi na kina Weta. Msije mkadanganywa na watu watangatanga watatu nne kutoka Central, alafu wanasema wanaongea on behalf of Central. Hao wanaongea on behalf ya tumbo yao.
Licha ya Rais Uhuru Kenyatta kusisitiza kuwa ni wakati wa kuchapa kazi na wala si siasa, baadhi ya wanasiasa wamekaidi agizo hilo na kuendelea kupiga siasa za mwaka 2022 huku walipa ushuru wakisubiri walioagiziwa wakati wa kampeni yatekelezwe. Anne Macharia, KTN.
Naam, shukran sana Anne kwa taarifa hiyo. Katika taarifa nyingine ni kuwa chama cha walimu KNUT kimepinga vikali mpango wa kutoa mafunzo kwa walimu wakati wa Pasaka. Kupitia wanachama wake, chama hicho kimesema kuwa mpango huo wa tume ya kuajiri walimu TSC ni kinyume cha katiba, hivyo basi watavuruga mpango huo iwapo mwajiri wao ataendelea nao.
Mgogoro unanukia kati ya chama cha walimu KNUT na mwajiri wake tume ya kuwaajiri walimu TSC. Hii ni baada ya TSC kupendekeza mafunzo kuhusu ukuzaji wa mtaala mpya kwa walimu wakati wa likizo ya Pasaka ambayo ni mojawapo ya likizo zinazotambulika sana ulimwenguni. Kwenye kikao na wanahabari eneo la Watamu kwenye kaunti ya Mombasa, katibu mkuu wa KNUT tawi la Mumias John Wesonga amesisitiza kuwa mafunzo hayo hayatekelezwi kwa mujibu wa katiba. Kulingana naye, kushurutishwa kwa walimu kuhudhuria mafunzo hayo ni ukiukaji wa katiba na haki zao.
The teachers are being forced to handle programs either on Sabbath or on a Sunday or when they are expected to be handling private religious matters. Everybody world over knows that Easter is a respect. Even the same government allows people to be on a holiday during Easter. Now it's double standards that the same government that respects Easter is organizing programs for teachers not only to attend, but also to pay for the same programs. We are saying no. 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 We are saying no.
Wasonga ametoa mwito kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha kuingilia kati na kuhakikisha katiba inafuatwa, kwani bima ya walimu inawahitaji kufanya kazi kati ya saa 2 asubuhi na saa 10 kamili jioni, na hili litakiukwa ikiwa mpango huo utatekelezwa.
Our new CS of Education, Honorable Professor Magoha, get it from us that this time round, it is not our Secretary General saying it, it is us who are in touch with the teachers on the ground, telling him to follow the law, respect the Constitution, and respect the teachers of this country. Oh, yes. As many as of those that opinion say aye. Aye. We are not going to allow our teachers to be misused and to be made to work like donkeys when they are supposed to be at home attending to private, religious, and personal matters.
Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu pamoja na idara husika zikizidisha juhudi za kuboresha viwango vya elimu kwa kutoa mafunzo kwa walimu kuhusu mtaala mpya ili kuimarisha mbinu za kutoa mafunzo kwa walimu. Nikiripotia KUTV, mimi ni Edwin Tharianga.
Naam, shukrani sana Edwin kwa taarifa hiyo ya mvutano katika sekta ya elimu baina ya vyama vya walimu. Mtazamaji, taarifa hiyo inatupa fursa ya kutabaradi. Tunarejea hivi punde na habari zaidi la kutazama KUTV.
Airwave Properties Limited wants you to celebrate Easter in style. They have unbeatable Easter offers as follows. At Joska Malaa Kangundo Road, the closing final offer for Block A is 350,000 shillings only. At Juja Farm, Athi Kiambu County, the Easter offer is at 200,000 shillings, 300,000 and 550,000 shillings depending on the location. Kitengela, near the proposed Tanga University, the plots are going for 700,000 only. Mai Mahiu, next to the SGR station, where you can build a go-down, a home, or even for commercial use. The Easter offer is for 200,000 shillings. Embu Kiritiri, quarter acre plots are going for 60,000 shillings only. All plots have ready title deeds, water and electricity. Do visit us or call us on the numbers on the screen. Make this Easter memorable. Get yourself a plot with Airwave Properties. Airwave Properties, a plot is a title deed.
Been doing a lot of mentorship, and it's interesting when you work in a class and kids are like, wow, see what you have brought into their mind, then they need to see better actions in you. Our main role is nurturing young minds and making sure that we give the best in their thinking, emotionally, mentally, even physically.
I'm Linus Kipkemboi Sang. I'm a hockey player. I'm a goalkeeper.
I'm Florence Muchiri, a makeup artist. This is my kit, part of my makeup. And this is just like part of it. Like when I'm carrying this case is when I'm doing like pretty makeup, like for a bride, for daywear makeup or nightwear makeup or fancy makeup.
My name is Priscilla Watere, but you can simply call me Terry from Watere. I'm an event planner. I'm also a deco consultant because I also do deco, but mainly I'm a planner. That's what I love doing.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi Wikendi. Lina habari kuwa madaktari wa Cuba waliokuwa katika kaunti za Wajir na Garissa wameletwa Nairobi kufuatia hofu ya usalama wao. Aidha, msemaji wa polisi Charles Owino amesema kuwa Kenya haitalipa fedha zozote kufuatia utekaji nyara wa madaktari hao uliofanyika siku ya Ijumaa. Watekaji nyara hao wanasemekana kuwa wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab.
Madaktari wa Cuba Esol Herrera Correa na Landy Rodriguez walitekwa nyara hapo Ijumaa na wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab walipokuwa wakielekea katika hospitali ya rufaa huko Mandera. Watekaji nyara hao waliongoza gari lao hadi Somalia na kumpiga risasi polisi mmoja aliyekuwa akiwalinda. Mfanyikazi mmoja katika ofisi ya gavana wa Mandera aliyezungumza na wanahabari wa NBC News alisema kuwa eneo hilo la Bulawao walikotekwa nyara madaktari hao, mamlaka ya Al-Shabaab imepamba moto. Kufuatia taarifa kamili ya polisi kupitia msemaji wao Charles Owino, Kenya haina mpango wowote wa kuzungumza na watekaji nyara hao au kulipa fedha za kuwaachilia madaktari, ila tu rasilimali kubwa ya polisi imetengwa ili kuwasalimisha madaktari hao, ingawa wazee wa Somalia wamejitolea kuzungumza na watekaji nyara hao. Ili kuhakiki usalama wa madaktari wa Cuba waliokuwa katika maeneo ya Wajir na Garissa, serikali imewafikisha Nairobi na walioko katika kaunti nyingine wamehakikishiwa usalama wao. Kundi la Al-Shabaab limeendelea kuzua ragba na vita huko Somalia dhidi ya serikali ya Somalia kwa tuhuma kuwa serikali hiyo inaongozwa na serikali ya ughaibuni. Aidha, kundi hilo limeshambulia Kenya kufuatia uwepo wa jeshi yake kuwapiga vita. Mwaka 2018 mfanyikazi wa Kiitaliano Silvia Romano alitekwa nyara huko Malindi na wanaosemekana kuwa magaidi, ila tu yasemekana kuwa tukio hilo lilikuwa la wizi. Mwaka 2011 mumewe Judith Tebbutt aliuawa naye mwenyewe kutekwa nyara na kufikishwa Somalia. Mwaka huo pia wafanyikazi wawili katika kambi ya Dadaab wa uraia wa Uhispania walitekwa nyara na kufikishwa Somalia. Marekani umetoa taarifa ya onyo kwa wananchi wa Marekani kwamba mpaka wa Somalia na Kenya na eneo la pwani ambapo matukio haya yametokea. Christine Kamau, KUTV.
Naam, shukrani sana Christine kwa taarifa hiyo ya usalama wa madaktari. Katika taarifa nyingine ni kuwa ukulima ni uti wa mgongo wa uchumi wa Kenya. Nchi hii huuza bidhaa tofauti za ukulima kwa nchi za nje. Asali ni mojawapo wa bidhaa hizi, kwani wakulima kutoka sehemu kame nchini wamejikakamua kuwafuga nyuki ili kukidhi mahitaji yao. Mwihaki Njogu ana mengi zaidi.
Kenya inajivunia kwa kuzalisha aina tofauti ya mazao huku sehemu kame zikiwa maarufu kwa ufugaji wa nyuki na uvunaji wa asali. Kaunti ya Kitui ni mojawapo ya maeneo katika Jamhuri ya Kenya ambapo ufugaji wa nyuki umeimarika sana. Takwimu kutoka kwenye idara ya kilimo zinaashiria kuwa Kitui ni mojawapo ya maeneo ambayo huzalisha asali bora sana nchini. Kundi la kina mama kutoka Mui, kaunti ya Makueni kimejizatiti kufanya kilimo hiki na matokeo si mabaya kwani kilimo chenyewe hakihitaji fedha nyingi kujiendeleza.
Tumeanza hii mradi ya asali na inatufaidi sana kama kikundi, lakini tuna challenges. Wakati hakuna mvua tunateseka kwa sababu nyuki hasileti kwa mizinga, kwa sababu maua imekuliwa na caterpillars.
Teresia Ndinda, mkazi wa Mui, amejivunia kuwa na mizinga 18 ya nyuki ambayo kupitia asali aliyoirina pale ameweza kuwaelimisha wanawe.
Nilianza kama 3 years back na niko na beehives kama 18 tukisaidiana na mzee wangu, na tunaona hii asali iko na faida kwetu, lakini tunapata challenges wakati hakuna mvua, miti haileti mazao kwa urahisi, na ndio hatupati asali kwa wingi.
Beatrice Adeni, afisa kutoka shirika la Action Aid, anakariri kuwa iwapo Kenya na mataifa mengine yaliyo na maeneo kama haya yatakumbatia kilimo cha nyuki, basi umaskini unaokumba maeneo haya utasalia kuwa simulizi la kale.
Kwa hivyo ningeomba serikali yetu ya kaunti Kitui na pia ningeomba national government Na washikadau wengine waweze kusaidia wakulima kama hawa ambao tayari wamefunzwa na wanaendelea na sasa wako tayari kuingia kwa mambo ya commercialization.
Fauka ya mabadiliko ya kiteknolojia hususan katika kilimo kubadili mambo mengi, wengi wa wakulima wanaofuga nyuki bado hutumia mbinu za jadi. Hatua hii haijasababisha tu uzalishaji duni wa asali bali pia umewapa pato dogo. Mwihaki Njogu, KUTV.
Naam, shukrani sana Mwihaki Njogu kwa taarifa hiyo ya ufugaji wa nyuki. Mtazamaji, tunapata fursa nyingine kutabaradi kiduchu tu, tukirejea tutakuwa tunaingia katika sehemu ya wikendi michezo, kwa hivyo endelea kutazama KUTV.
HIV is a human immunodeficiency virus, while AIDS is already, once the immunodeficiency has already happened. Now, usually we have the acute primary stage.
The subject of HIV and AIDS is a national discussion.
Yes.
And we as Kenya Film Commission, we've taken this as a responsibility. We actually educate our public.
Monday on Silver Screen.
Na huku niambia umekuja na mtoto?
Si wangu.
I love shooting. Q, I love it. It's talking about water, and that means we should take good care of our water.
Q is definitely a Kenyan story, but even above that, I think it has universal themes such as climate change.
Naam, shukrani sana kwa kuendelea kutazama KUTV, na sasa tunaingia katika sehemu ya wikendi michezo. Mabingwa mara ya 17 katika ligi kuu nchini Gor Mahia leo watapambana na RS Berkane ya Morocco katika mkondo wa pili wa robo fainali ya michuano ya kombe la mashirikisho. Kogalo wanaelekea uwanjani na deni la mabao mawili baada ya kupoteza mkondo wa kwanza nyumbani. Huku haya yakijiri, picha za wachezaji wa Kogalo zilisambaa mitandaoni wakiwa wanalala katika eneo la wageni katika uwanja wa ndege saa chache kabla ya mechi hiyo kubwa ya Kogalo. Wakenya hasa wa mashabiki wa Gor Mahia walionyesha kughadhabishwa na uongozi wa klabu hiyo. Na hiyo sio shani wala mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili. Tukisonga mbele ni kuwa raundi ya 23 katika ligi kuu nchini iling'oa mchana wa leo, huku mechi 7 zikisakatwa sehemu mbalimbali. Na katika matokeo wikendi hii, Bandari waliwapiku Western Stima kwa mabao 2-1, huku Posta Rangers wakiwadhalilisha Mount Kenya United kwa kuwacharaza mabao 6-2. Wakati huo huo, Tusker waliocharaza Kariobangi Sharks kwa mabao 2 bila jibu. AFC Leopards wakapata ushindi wa bao la kipekee, huku Ulinzi Stars wakiwacharaza Mathare United kwa mabao 2 bila jibu. Mabingwa tetezi katika mashindano ya Chapa Dimba katika mkoa wa Kati, kitengo cha wavulana Euronuts na timu ya wasichana ya Barcelona Ladies ndio mabingwa wa mashindano hayo baada ya kutoa ushindi katika fainali ya mkoa wa Kati. Barcelona Ladies waliwapiku Limuru Stars kwa mabao 2-1 katika mechi iliyogaragazwa katika uwanja wa Thika. Na katika fainali ya wavulana timu ya Euronuts ilitetea taji lake kwa kuwapiku Lufa Graduates kwa mabao 2-1 kwa hisani ya Luol Mengisitu na George Ndung katika dakika za 6 na 35.
16, nguvu mpya, nguvu mpya. Hawa ni Barcelona kule, anakuja vizuri sana kile
Very special award.
And their check. Kenya shilling.
Ina kama mwenzake pia wanakamata cheki ya 30,000.
David Wainaina.
Mimi kama ni mwana
And we add a check of 30,000 Kenya shillings.
30,000.
Na katika raga ni kuwa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande almaarufu Shujaa imekamilisha hatua ya 8 ya msururu wa raga ulimwenguni ya Singapore Sevens kwa kuwahi alama 3 lakini kusalia katika nafasi ya 13. Shujaa walianza kampeni ya Singapore Sevens kwa kupoteza mechi 2 kati ya 3 katika awamu ya makundi. Kenya ilazimika kushiriki mkondo wa challenge ambapo walipoteza mechi dhidi ya Ufaransa kwa alama 14-24. Hata hivyo, Kenya iling'aa katika fainali ya 13 huku wakicharaza Japan kwa alama 31-24 na baadaye Hispania kwa alama 21-5.
Picked up on the base by Johnny Samuelu. Out wide it goes to Vaili. Vaili sprinting away. In at the corner. That rounds it off for Samoa.
Rokolisoa! Rokolisoa reaches out, and I think he's done enough.
Ellery in support, the 29-year-old. Standing start.
Timu ya raga ya KCB ilijikatia tiketi ya kushiriki awamu ya nusu fainali baada ya kuwapiku Nakuru RFC kwa alama 36-18 katika mechi iliyogaragazwa katika uwanja wa michezo wa KCB Ruaraka. Nakuru walikuwa uongozini katika awamu ya kwanza kwa alama 3-0, lakini ujuzi wa kiufundi wa mkufunzi wa KCB Curtis Olago ukawasaidia KCB kugeuza matokeo hayo na kutamba dhidi ya mibabe Nakuru. Na mtazamaji, naomba kutia kitone katika awamu hii ya Mizizi Wikendi. Siku zote shingo hubeba kichwa, nacho kichwa hubeba akili na ubongo. Usikubali kichwa kubeba na kupeleka kusikofaa. Tukutane juma lijalo papo majaliwa. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janti Nyaboke. Usiku mwanana.
Monday on Silver Screen.
Na huku niambia umekuja na mtoto?
Si wangu.
I love shooting. Q, I love it. It's talking about water, and that means we should take good care of our water.
Q is definitely a Kenyan story, but even above that, I think it has universal themes such as climate change.
HIV is a human immunodeficiency virus, while AIDS is already, once the immunodeficiency has already happened, now usually we have the acute primary stage.
The subject of HIV and AIDS is a national discussion.
Yes.
And we as Kenya Film Commission, we've taken this as a responsibility. We actually educate our public.
Tunguli uyawezi mambo yangu mie, ni bahati na kipaji na zawadi kwa Mola wangu mie, sio wewe mfamaji, kijaribu utaumia bure. Niache nipate raha kwa marefu na mapana, hebu bibi tulizana, kwangu utaumwa sana. Mume ametulizana, juti ndoa yake, vitamu anavipata na kapa tutoachana. Aye, aniliwaza kwa madoido na raha tele ndani, na misizuba inampa mapigo na mambo yote ya pwani. Aniliwaza kwa madoido na raha tele ndani, na misizuba inampa mapigo na mambo yote ya pwani. Wajifanya wamjua dia wangu kuliko mie, eti utamchukua unikomeshe na minilie. Jua imekula kwako bibi, hapa uchakachui, kaweka pamba sikio ya wajinga sikizimlie. Kwa kweli hamsomeki, machoni hamtazamiki, biashara zenu feki, waja wasiafiki. Mnajiona wa maana, kumbe kichwani hakuna, wote ni wajana na dili zenu kuuzana. Kweli ananithamini mimi kwake hakunaga kaja, mbinguni kwingine kwake mmekosa namba. Kweli ananithamini mimi kwake hakunaga kaja, mbinguni kwingine kwake mmekosa namba. Usisanifu wenzako, kwanza tazama hali yako, usije kuwa kituko ukitoka kwa wenzako, bibi imekula kwako, ngoja upate cha kwako. Ananithamini mimi kwake hakunaga kaja, mbinguni kwingine kwake mmekosa namba. Kweli ananithamini mimi kwake hakunaga kaja, mbinguni kwingine kwake mmekosa namba. Yako yameshakushinda, yangu nitayaweza wapi? Wewe kwangu bado kinda.
Hi, welcome.
Hi.
Welcome to Sape.
Ah, asante sana.
Yeah. So we're newly opened. We're like 3 weeks old.
Aha.
Yeah. This is the fourth branch. Why don't you come in and see what we have to offer?
Asante sana, mimi ni Mswahili kabisa yani. Asante sana kwa makaribisho yenu.
Yeah. Tuko na machakula mingi.
Ah.
Yeah.
Mna vitu vingi sana eh?
Sana, excess. In abundance.
Ah.
Yeah.
Hello. Makaribisho yenu ni mazuri sana eh?
You think so?
Ah.
Right, then why don't you come in?
Asante sana.
Yeah, welcome. And then we can take a look at the menu, and then I'll take your order.
Yeah. Huh?
Yeah, and then your order will be in. Like if it's a main course, from 10 to 15 minutes, we usually take them.
Kumaanisha ni mambo mazuri sana, sio? Tarajie makubwa. Ha, acha basi nikaweze kukudokezea tu mtazamaji kwamba hapa nilipo niko hapa. Asante sana kwa Na mtazamaji, kama unavyoona basi, kama unavyopata picha kamili basi, hapa ni eneo ambalo linafahamika kama Siata City Mall katika mkahawa wa Sape. Hapa ndipo kipindi kinaporusha moja kwa moja tu. Mitindo ya Kipwani ni kipindi ambacho ndio kiko hewani kabisa, ukiwa nami Ua la Waridi. Nakwambia mtazamaji, aliyekuwa na bahati ya kutufungulia kipindi si mwingine bali ni Mariam Mambo na kibao Huizimi Nyota Yangu. Yaani mtazamaji, hapa ni mipasho tu ya moja kwa moja kwamba jamani, unafikiri kwamba ukimsema mtu eti unamzunguka mtu kwenye mipango yake kwamba utazima? Mungu akishaamua ashaamua. Raha iliyoje jamani kwenye mitindo ya kipwani hapa Sape jamani, makaribisho ni mazuri sana tu katika barabara ya Kiambu hapa jijini Nairobi. Ni mkahawa mzuri sana, umeona mandhari yake, makaribisho yake pia ni mufti tu. Da, sitaki nipoteze wakati manake najua leo watakuwa na mengi sana ambayo watakuwa wametuandalia. Sasa.
Sasa naomba nikaweze kupisha jamani, watoto wa Zanzibari wanaitwa AT. Mtoto wa Zanzibari huyo alikuwa kwenye offside trick, lakini akaja akafanya kivyake. Sasa siku hizi yuwafanya kivyake, anaitwa AT, anasema vifu tundu, yani ngoma za chakacha tu, za asili ya jadi, za mambo ya pwani tu, asili zetu hizi za Kizanzibari. Kwa hivyo naomba kaweze kutupa uhondo, kisha atakaporejea basi nitakuwa nikikunogesha zaidi. Usicheze mbali mtazamaji.
Wao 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 wajuaji wa kusema, wao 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 wanasema yasomana, ndo maana hawapokewi kwa sababu wanalana. Akosae akosae